Kwa tuendelee kuwasihi wachimbaji wadogo, hebu mfanye maisha ya wizara inayowasimamia kuwa mepesi. Tuache utoroshaji wa madini. Tunatamani kwamba tutakapoenda katika makongamano ya kimataifa ya small scale mining, Tanzania iwe ni prime example ya kurasimisha wachimbaji wadogo na mafanikio yake yameingia mpaka katika ripoti za TEITI. Huko ndipo tunapo sasa twende. Sasa hatuwezi tukaenda huko kama bado tunakuwa tunaongea utoroshaji, utoroshaji, utoroshaji. Mimi natamani kwamba mtusaidie sasa nyinyi kwamba korasi yetu ya Wizara ya Madini iwe ni kuwawezesha zaidi. Yaani tuongee mambo ya mipango ya kuwawezesha zaidi.
Chukulia TEITI kwa jina la Kiingereza ni kama whistleblower, mpiga mluzi fulani hivi, kwamba jamani, rasilimali ni zetu, kuna watu wanaopewa kuzitoa kule ardhini, lakini pia wanapaswa walipe kodi. Sasa kodi stahiki ya kulipwa ni hii hapa, walicholipa ni hii hapa. Sasa wananchi, hii ndiyo kodi yenu, wamelipa sawa, lakini pia hawakulipa sawa. Hiyo ndiyo kazi ya TEITI. Kwa hiyo ni msimamizi.
Tumeshukuru sana kutufikisha, kutuita kuja kusikiliza taarifa za TEITI ambazo zinatuhusu, na hata maneno aliyoongea naibu katibu waziri wa madini ni kwamba yametugusa, kwa sababu wizi unapotokea tunapunguza pato la taifa na tunawanyonya wenzetu ambao wanategemea pia wapate pesa au mahitaji kutokana na madini, maana madini ni mali ya umma. Changamoto tulizonazo ni kwamba kwa sisi mkoa wa Kagera ni mkoa ulioathirika sana katika miaka 5 ya zuio la madini ghafi. Sababu maana mkoa wa Kagera una madini ya electronics na chuma kwa wingi. Tuna manganese, tuna tungsten na tini kwa wingi zaidi kuliko gold. Kwa maeneo katika miaka hiyo yote 5 hatukufanya biashara. Sasa muda huu sasa hivi tulishafunguliwa. Tuna miezi kama 3 tangu tumefunguliwa, lakini tatizo ni moja, wachimbaji wa madini ya tini wameshindwa kuendesha migodi yao wao wenyewe, maana hawana mtaji na hawana benki ya kuwakopesha inayoweza kuwaamini, kwa sababu miaka 5 walikuwa hawafanyi biashara na tayari palitokea pengo kubwa sana na umaskini mkubwa. Sasa hivi kinachofanyika ni kwamba wanakuja wageni kutoka nje, wananunua madini ya tungsten kwa pesa zao na wanatoa pesa ndio wanauziwa madini, na maana hawapewi bei inayostahiki. Kwa maana hiyo bado tunaendelea kuifaidisha nchi jirani kwa sababu ya kukosa pesa. Ombi letu kwa serikali ni tunaomba iweze kutusaidia katika benki zinazokubali kukopesha pesa, wawakopesha wachimbaji wa madini ya tini, ya tungsten na manganese wa Kagera, ili tuweze kuendesha nchi yetu, migodi yetu sisi wenyewe. Tutapata faida kubwa kuliko sasa hivi tunavyofanya, maana inakuwa kama tunafanyia kazi watu wengine. Kwa hiyo watu wa Kagera hasa wa tini ndio biashara wanayoifanya kwa sasa hivi. Nchi jirani bado inaendelea kufaidi na tini yetu kwa ajili ya pesa zao, kwa sababu sisi tuna madini lakini kwa sasa hivi hatuna pesa. Watu waligeuka kuwa maskini wakubwa mpaka wengi wakawa ombaomba wakauza mashamba.
Tunakwenda dijitali, dunia imehama. Soma gazeti kiganjani mwako kuanzia Januari mosi mwaka 2021. Magazeti pendwa yote ya Global Publishers yatapatikana kupitia mtandaoni pekee. Hakikisha una download application yako ya Global Publishers sasa ili ujisomee hadithi uzipendazo na habari za magazeti ya Uwazi, Ijumaa Wikienda, Risasi na Amani bure kabisa kwa mwezi mzima. Baada ya ofa hii utayasoma kwa bei rahisi ya shilingi 300 tu kwa nakala ndani na nje ya Tanzania kupitia Global App au website ya www.globalapp.co.tz.